Haiko katika Qur'an wala haiko katika hadithi za nani? Za Mtumi. Mahali Qur'ani aya imetwambia tauhidi ziko kadhaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-iman, masiku kadhaa yaliyopita, kama wiki kadhaa hivi, tulimjibu kijana mmoja kutoka Kenya anayeitwa Muhsin Bute, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaqi, pale alipojaribu kuwashambulia ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun ambao wao wanawaita mawahabi. Alijaribu kuwashambulia na akajaribu kutia dosari itikadi ya masalafi ahli sunnati wal jamaa, na akajaribu kutaka kuonesha kwamba itikadi hizo sio itikadi za sawasawa, ni kinyume na itikadi za ahli sunnati wal jamaa. Tukawa tumemjibu walillahi alhamdu wal minna, na tukakaa tukisubiri majibu yake dhidi ya majibu yetu, lakini hakujitokeza kujibu, na imani kwamba klipu za majawabu yetu dhidi yake zilimfikia, lakini akapiga kimya, hakuja kujibu. Na kwa hakika kabisa bila kuficha ni kwamba al-Ashaira hawawezi kupambana na ahli sunnati wal jamaa as-salafiyun, hao wanaoita mawahabi, hawawezi kupambana uso kwa uso kwamba sasa ninamjibu huyu wahabi nukta moja baada ya nyingine. Hilo jambo hawaliwezi. Tumeelewana? Hilo jambo hawaliwezi. Kwa hiyo huyu kijana baada ya kufikiwa, inawezekana alifikiwa na majibu yetu dhidi yake. Siku mbili au siku tatu hivi nimepokea klipu yake ambayo ameitoa. Sasa nikadhani kwamba labda itakuwa amenijibu katika yale ambayo nimeyazungumza, hoja moja baada ya nyingine, hoja moja baada ya nyingine, lakini kwa masikitiko makubwa sikuliona hilo. Hakufanya hivyo, bali alichokifanya amekwepa, amezungumza kupita mbali kabisa huko, na hata hivyo bado hakuzungumza wala hakujibu nukta moja baada ya nyingine. Amezungumza na kutoa majawabu juu ya kipengele kimoja tu, kipengele cha vigawanyo vya tauhidi. Tena kwenye kipengele hiki amemega tu, amenyofoa sehemu kidogo tu katika majibu yetu, na wala hakukijibu kwa ukamilifu kama tulivyokuwa tumetoa maelezo juu ya kipengele hiki. Tumeelewana? Na nafikiri hapo ndo kamaliza, mengine ameyawacha kama vile hakuna kilichosemwa. Sasa sisi kwa sababu tunajiamini katika hoja, tunamjibu katika hiki kipengele kidogo tu ambacho yeye amekizungumzia, na tunamuomba aende akajipange, ajipange vizuri, alete majawabu pia katika zile nukta nyingine ambazo tumefanyaje, tumezizungumzia. Lakini kabla sijaanza kumjibu katika nukta hii ambayo aliizungumza kuhusu vigawanyo vya tauhidi, nimkumbushe kwamba katika majibu yetu tulisema hivi, au tulitoa maelezo ya wazi kwa ushahidi, sawa.
Kwamba vigawanyo vya tauhidi au kugawanywa kwa tauhidi si jambo ambalo kwamba limeanzishwa na hao mnaoita mawahabi peke yao, yani kwamba hili si jambo la mawahabi tu. Tumeelewana? Tulitoa hoja hii kwa nini? Tulitoa hoja hii kwa sababu ninyi Ashaira, Almaturidia na wengineo tokea zamani mmekuwa mkiwashambulia Ahlus Sunnati wal Jamaa mnaowaita mawahabi kwamba wana itikadi chafu, wana itikadi mbovu, wana itikadi mbaya. Sawa? Na mkawa mnasema kabisa kwamba kudai kwamba tauhidi imegawanyika katika mafungu matatu, huu ni utatu mtakatifu wa Kikristo, ni kumgawa Mungu katika mafungu matatu. Tumeelewana? Na pia mkawa mnaweka wazi kwamba miongoni mwa alama za kuonesha kwamba mawahabi ni watu waovu, ni watu wabaya, hawafai, ni kwa sababu wanaitakidi kwamba tauhidi imegawanyika katika mafungu matatu. Tumeelewana? Hii ni miongoni mwa alama za kuwatoa mawahabi kwenye daira ya Ahlus Sunna. Haya mmekuwa mkiyasema sana tu, hata katika vitabu vyenu yametajwa. Tumeelewana? Bali Hasan bin Ali Saggaf ambaye mnamtukuza ninyi, tena kitabu hicho ambacho unachokifundisha Bwana Muhsin Bute, kitabu Intabih Dinuka fi Khatar. Tumeelewana? Huyu shekhe lako huyu mtunzi wa kitabu hiki, kuna mahala amemtaja Hasan bin Ali Saggaf kwamba ni mwanachuoni mkubwa. Tumeelewana? Akawataka watu warejee kwenye kitabu chake. Sasa huyu shekhe wenu Hasan bin Ali Saggaf ad-dall al-mudil al-mubtadi' ameandika kitabu hasa At-Tandidu biman addada at-tauhid, sawa, ibtalu muhawalati at-tathlith fi at-tauhid wal aqidati al-islamiyya. Ameandika kitabu hiki akionyesha kwamba anawasakama, anawasema vibaya na kuwatukana hao ahlus sunna kwamba kugawa tauhidi ni sawa na utatu mtakatifu wa Kikristo. Tumeelewana? Sasa katika maelezo yetu yaliyopita tulitoa maelezo tukatoa na ushahidi kwamba Al-Ash'ira pia mmeigawa tauhidi katika mafungu matatu. Tumeelewana? Tukatoa ushahidi katika hilo. Mwanachuoni wenu mmoja wa hivi sasa Al-Ghirsi ametoa maelezo katika hilo, sawa, kwamba Al-Imamu Ibn al-Humam Al-Ash'ari ameeleza kwenye kitabu chake kwamba tauhidi yagawanyika katika mafungu matatu. Al-Ghirsi anasema qassama al-Ash'ariyatu at-tauhida ila thalathati aqsamin, Ash'ari wamegawa tauhidi katika mafungu matatu, amethibitisha. Tumeelewana? Kwa hiyo ulitakiwa sasa uje utoe majawabu kwa ukamilifu kuhusu ugavi wa tauhidi ambao umepatikana kwenye nyinyi Ash'ari. Tumeelewana? Uje utamke sasa kwamba Al-Ash'ari pia nao hawafai, wana itikadi mbovu, wamemgawa Mungu katika mafungu matatu, wana itikadi ya Kikristo. Mbona hukuja kujibu basi ile umeliacha? Ndio maana tukasema kumbe nyinyi hamna uwezo wa kujadili na masalafi hoja kwa hoja, nukta kwa nukta. Hilo jambo hamwezi mpaka mnaingia kaburini. Kwa hiyo mpaka sasa tunakwambia nenda kajipange, uje utoe majawabu. Al-Ash'ari wamegawa tauhidi katika mafungu matatu. Je, wamemgawa Mungu na wao? Kumbe nao pia hawafai. Ash'ari wana itikadi ya Kikristo, itikadi ya Utatu Mtakatifu. Tumeelewana? Wamepata kibali kwa nani kwamba tauhidi yagawanyika katika mafungu matatu? Hilo natakiwa ujipange kuja Ulijibu na nukta zingine ambazo ulikuwa hukuzijibu. Sasa niingie katika majawabu sasa ya maelezo mapya ambayo umeyatoa Bwana Muhsin Bute. Allah akuongoze wewe pamoja nasi katika njia ya sawa sawa. Katika majibu yako haya mimi sitozungumza nukta nyingi wala kukujibu katika nukta nyingi, nitakwenda katika zile nukta za msingi. Umejaribu kuleta upinzani na kupinga, sawa, pamoja na kwamba hujajibu kielimu zile nukta ambazo tumetangulia kuzitaja. Umeendelea kuonesha kwamba kugawa tauhidi katika vigawanyo hiyo ni bid'atun dalala, ni bid'a mbaya. Tumeelewana? Ni bid'a mbaya, kwamba eti hilo jambo bwana halikuweko katika zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala kwa masahaba wala kwa tabi'in wala katika watu wa karne tatu bora, halikuwepo hilo jambo la kugawiwa tauhidi. Kwa hiyo tauhidi, kugawiwa tauhidi katika mafungu matatu ni bid'atun dalala. Tena bid'a yenyewe imeanza lini? Imeanza kwenye karne ya 7. Nani kaanzisha? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
Fanaqulu wabillahi tawfiq, twasema na Mwenyezi Mungu ndio mwenye kuwafikia. Inna sahiba hadha ar-ra'i, yujibu yale maswali sasa. Inna sahiba hadha ar-ra'i, hakika mwenye maoni haya, yani aliyekuja akasema kwamba tauhidi ina vigawanyo ni kadha kadha, akagawanya akaita uluhia, rububia. Inna sahiba hadha ar-ra'i huwa Ibn Taymiyyah. Ni nani huyo? Ni Ibn Taymiyyah.
Kwa wakatoa maelezo hayo, tumeelewana. Lakini sisi tukwambia kwamba si kweli, si kweli kwamba kugawiwa tauhidi kumeanza katika zama za Ibn Taymiyyah au ameanzisha Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sawa. Na uzuri wa bahati, wewe mwenyewe katika maelezo yako Bwana Muhsin Bute unatoa maelezo yanayoonyesha kwamba si wa kwanza Ibn Taymiyyah.
Nyuma kabla ya hapo ziliwahi kugusiwa.
Sawa. Sasa ikiwa hivyo ndivyo ilivyo, unaonesha wazi kabisa kwamba kumbe jambo hili yaonekana kwamba limegusiwa tokea kabla ya Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Sasa unakujaje kusema kwamba wa kwanza ni Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala? Subhanallah. Sasa kisha uzuri wa bahati ni kwamba umetoa maelezo kwenye kitabu cha shekhe wako Intabih Dinuka fi Khatar, umetoa maelezo yanayoashiria kwamba ndani ya Qur'ani ziko aya zinazoonesha kwamba tauhidi itakuwa imegawanyika. Tumeelewana? Nazo ni zipi aya hizo? Mfano, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Ukiwauliza hao washirikina hao makafiri, nani kaumba mbingu na ardhi, watasema ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hizi aya zinaonyesha kwamba wale washirikina walikuwa wakikubali tauhidi rububia. Tumeelewana? Sasa kama walikuwa wakikubali tauhidi rububia, hii ni dalili tosha kuonesha kwamba kumbe tauhidi imegawanyika. Kama ingekuwa haigawanyiki tauhidi mmoja tu, basi washirikina wale wangekuwa ni Waislamu, wangekuwa ni waumini. Tumeelewana? Sasa ukajaribu kuonesha, ukajaribu kulipinga sasa hili wewe na shekhe wako kwenye kitabu hicho Intabih Dinuka fi Khatar, mkajaribu kupinga kwamba hizi aya hazionyeshi kwamba washirikina walikuwa wakikubali kwamba Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye mwendeshaji, kwamba walikuwa hawakubali. Walikuwa wakitaja Allah hawamkusudii Allah muumbaji, wanakusudia miungu yao. Kwa hiyo maelezo yako yote haya Na shekhe wako kwenye kitabu ulichokuwa nakisoma yanaonyesha wazi kwamba kumbe ikithibiti kwamba kweli washirikina wale walikuwa wanakubali kwamba Allah ndiye muumbaji, Allah ndiye mwendeshaji, yani kwa kifupi ikithibiti kwamba walikuwa wakimpokesha Allah katika tauhidi ya rububia, tayari itakuwa hiyo ndiyo dalili kuonesha kwamba tauhidi imegawanyika. Kwa ndio maana mnatumia nguvu nyingi kutaka kukanusha kwamba hizo aya hazionyeshi kwamba walikuwa wanakubali tauhidi rububia. Sasa mimi nakuthibitishia kwamba hizo aya hizo ni dalili ya kuonesha kwamba tauhidi imegawanyika, na kwa mujibu wa hizo aya washirikina walikuwa wanakubali na walikuwa wanaitakidi na kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ndiye muumbaji wao, ndiye mmiliki wao na ndiye mwendeshaji wao. Wale walikuwa wanakubali tauhidi rububia, isipokuwa tu walimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada ambayo ndio tauhidul ilahiyya au tauhidul uluhiyya. Tumeelewana? Sasa cha ajabu wewe ukadai kwamba eti tukisema kwamba washirikina walikuwa wanamuamini Allah, wanakubali tauhidi rububia, ni tanaqudh, kwamba ni mgongano katika nini? Kwamba ni mgongano. Inakuwaje awe ni mshirikina hafu wakati huo huo awe na tauhidi? Inakuwaje?
Ukishasema mushrik maana yake hana tauhidi, ndivyo ama sivyo? Wewe utatuambia vipi mushrik lakini ana tauhidi? Sasa ni mushriki vipi?
Ukaona kama ni mgongano. Sasa huo ni ufahamu wako mbovu kabisa. Ikiwa hapo utashangaa, basi kama ni hivyo itabidi umtie kwenye mgongano Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Kivipi? Hebu isome aya katika surati Yusuf. Allah tabaraka wa ta'ala anasema, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, na hawamuamini wengi wao Allah isipokuwa wao wanakuwa ni washirikina wakati huo. Sawa? Ukichunguza kwa makini aya hii utaona kwamba Allah tabaraka wa taala amethibitisha imani kwa washirikina na wakati huo huo imani hiyo ameikanusha. Yani wana imani na wakati huo huo wana ushirikina. Sasa utajiuliza inawezekanaje? Kwa hiyo natakiwa kutafakari, msiwe mnakurupuka kurusha maneno, kumbe shida inakuwa kwenye uelewa wenu. Ndio maana wakasema wanawachuoni, wa kam min aibin qawlan sahihan wa afatuhu min alfahmi saqimi, watu wangapi wanatia kasoro maneno ya sawa sawa kabisa, kumbe tatizo ni kwenye ufahamu wao mbovu na ufahamu wao gonjwa. Ni sahihi kabisa kusema kwamba washirikina wale walikuwa na tauhid arububia na wakati huo huo ni washirikina. Hili halina shaka kabisa, kama alivyothibitisha Allah tabaraka wa taala kwa washirikina, wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun. Amethibitisha kwamba ni waumini wana imani, lakini wakati huo huo pamoja na kwamba wana imani, wanamwamini Allah, bado ni washirikina, wana ushirikina. Sasa kwa faida tu, rejea kwenye tafsiru Tabari, nenda katika tafsiru Tabari, wanaonekana nyinyi wavivu wa kusoma bwana. Nenda katika tafsiru Tabari katika hiyo aya wama yu'minu aktharuhum billahi illa wahum mushrikun, nenda ukaangalie pale aqwali za masahaba, aqwali za tabi'in, utapata faida katika hilo. Kwa tauhidi inagawanyika bwana. Sasa mimi nataka nikuthibitishie tu kwa uchache kwamba hizo aya, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaqulunna Allah, aya hii na nyinginezo, aya nyinginezo kama hizi zinathibitisha na kuonesha kwamba washirikina walikuwa wanakubali tauhid rububia, walikuwa wanampokesha Allah tabarak wa taala katika matendo yake, walikuwa wanaamini kwamba Allah ndiye muumbaji, mmiliki na mwendeshaji wa kila jambo, walikuwa wanaamini hilo, ambayo ndiyo tauhid rububia.
Lakini hilo halikuwafaa, halikuwatosha, kwa sababu wameikosa tauhidi ilahia. Tumeelewana na kuthibitishia katika hilo bwana kwamba hizo aya zinaonyesha kwamba walikuwa wanaitakidi. Mimi nakutajia tafsiri mbili tu kubwa, uende ukaangalie, je, maelezo haya hayapo? Haya hayajazungumzwa na mawahabi bwana, kwamba wamezungumzwa mawahabi juzi, tokea zama za asalafu huko nyuma. Rejea katika tafsiru Tabari, tafsiru At-Tabari rahimahullahu ta'ala, Jami'ul Bayan an Ta'wili Ayi al-Quran, tafsiri ya al-Imam Abu Ja'far Muhammad bin Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala. Unafahamu kwamba Imam Tabari amezaliwa mwaka 224 na amefariki mwaka 310. Sawa? Rejea ni katika juzuu ya kwanza, katika juzuu ya kwanza kwa mujibu wa chapa niliyokuwa nayo Darul Hadith. Darul Hadith hii chapa ina juzuu 12. Chapa hii ina juzuu 12. Katika juzuu ya kwanza ukurasa wa 277 alipokuwa anaitolea maelezo aya inayosema fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, msimjalie Allah tabaraka wa taala wenza, msimjalie Allah washirika hali ya kuwa nyinyi mnajua. Alipokuwa anaitolea maelezo aya hii, tumeelewana? Sasa ni kina nani wanaoambiwa hapa kwamba fala taj'alu lillahi andada, msimjalie Allah washirika wenza? Kina nani wanaambiwa hapa? Hapa wametofautiana almufassirun katika masahaba na tabi'in. Tumeelewana? Akaitaja kauli ya Mujahid ibn Jabr, tilmidhu Ibn Abbas, kwamba al-Imam Mujahid ibn Jabr rahimahullahu ta'ala, yeye anasema hawa wanaoambiwa hapa fala taj'alu lillahi andada, msimjalie Allah wenza washirika hali ya kuwa nyinyi mnajua. Hawa wanaoambiwa hapa ni ahlul kitabaini, ni watu wa vitabu viwili, Mayahudi na Manaswara, ndio wanaoambiwa hapa. Sawa eh? Kwamba hawaingii wengine kama vile washirikina wa Kiarabu hawaingii. Sawa. Sasa Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala akamfanyia istidrak, yani akamfanyia istidrak Imamu Mujahid katika hilo, kwa maana akamfanyia nakdi. Anasema Al-Imamu Tabari, wa ahsabu au wa ahsibu anna alladhi daa Mujahidan ila hadha at-ta'wil wa idafati dhalika ila wa idafatu dhalika, anasema wa ahsabu anna alladhi daa Mujahidan ila hadha at-ta'wili wa idafati dhalika ila annahu khitabun li ahli at-taurati wal-injili duna ghayrihim adh-dhannu minhu bil-arabi annaha lam takun ta'lam anna Allaha khaliquha wa raziquha bijuhudiha wahdaniyata rabbiha wa ishrakiha ma'ahu fil ibadati ghayrahu wa inna dhalika laqawlun. Anasema ninadhania kwamba kile ambacho kilichompelekea Mujahid kwenye tafsiri hii na kuegemeza hilo kwenye mazungumzo kwamba wanaokusudiwa ni watu wa Taurati na Injili kinyume na wengine katika makafiri, ni pengine huenda kudhania kwake kwamba Waarabu hawakuwa wakijua kwamba Allah ndiye muumbaji wao na mwenye kuwapa riziki, kwa sababu ya kule kupinga kwao upweke wa Allah tabaraka wa taala na kushirikisha kwao pamoja naye katika ibada asiyekuwa yeye. Lakini hiyo ni kauli, tunasema ni kauli sawa kama kauli nyingine. Lakini Imam Tabari anasemaje? Akasema Hapa ndio mahalu shahid naanzia sasa. Anasema walakin Allah jalla dhikruhu, lakini ukweli ni kwamba lakini Allah aliyetukuka, qad dhakara qad akhbara fi kitabihi anha, ameeleza kwenye kitabu chake kuhusu hata Waarabu pia, hata Waarabu makafiri ya Kikuraishi pia, annaha kanat tukiru biwahdaniyatihi, kwamba wao pia Waarabu walikuwa wanakiri wahdaniya yake Allah tabaraka wa taala. Sawa, walikuwa wanakiri nini? Wanakiri wahdaniya ya Allah tabaraka wa taala, upweke wa Allah subhanahu wa taala. Huyu ni Imamu Tabari anasema. Kivipi? Anasema ghaira annaha kanat tushiriku fi ibadatihi, isipokuwa hao Waarabu walikuwa wakimshirikisha Allah katika ibada. Ma kanat tushriku fiha, yale ambayo vile ambavyo walikuwa wanavishirikisha ndani yake. Faqala ta'ala dhikruhu, Allah tabarak wa taala amesema, wala in sa'altahum, na ukiwauliza, man khalaqahum, nani aliyewaumba, la yaqulunna Allah, la yaqulunna Allah, watasema ni Allah. Faqala ta'ala dhikruhu, na amesema Allah aliyetukuka, qul man yarzuqukum minas samai wal ard, sema nani anayekuruzukuni riziki toka mbinguni na ardhini. Amma yamliku sam'a wal absar, au ni nani anayemiliki usikivu na uoni. Wa man yukhrijul hayya min al mayyit, na ni nani anayetoa kilicho hai kutoka katika kilichokufa. Wa yukhrijul mayyita min al hayy, na akatoa kilichokufa kutoka katika kilicho hai. Wa man yudabbiru al amra, na ni nani anayeendesha mambo. Fasayaquluna Allah, watasema ni Allah. Allah ndiye anayefanya hayo. Tumeelewana? Kwa hiyo Al-Imamu Tabari rahimahullahu ta'ala anasema wazi kwamba washirikina sio watu wa kitabu peke yao, Mayahudi na Manaswara na washirikina wa Kiarabu walikuwa wanakiri wahdaniya ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana walikuwa wanakiri upweke wa Allah, wanaamini na kukubali upweke wa Allah tabaraka wa ta'ala katika matendo yake ambayo ndiyo tauhidu ar-rububiyya. Walikuwa wanakiri hilo kupitia hizo aya. Ukirejea kwenye tafsiri ya Imamu al-Qurtubi, al-Imamu al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake Al-Jami'u li Ahkami al-Quran, kwa mujibu wa chapa ya Darul Ghad al-Jadid, ni ile chapa ambayo ina mijeledi 10 kwa 20, mijeledi 10 kwa 20, ndani ya mijeledi 10 kila mjeledi moja na mijeledi miwili miwili. Kwa katika mujalladi wa 4, ndani ya mujalladi wa 4 kuna mijeledi miwili ambapo ni juzuu ya ngapi? Ni katika juzuu 7, katika juzuu ya 8, afwan, katika juzuu ya 8, katika juzuu ya 8 ukurasa wa 230, katika ukurasa wa 230 alipokuwa anaitolea maelezo aya katika surati Yunus, aya nambari 31, aya nambari 31. Aya, naam, katika kurasa nambari 231 aya inayosema qul man yarzuqukum minas samai wal ard amman yamliku as-sam'a wal absar, sema waambie hao washirikina, nani anayekuruzukuni riziki itokayo mbinguni na ardhini?
Mpaka mwisho wa aya watajibu kuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala anasema kwamba wakiambiwa ni nani anayeyafanya hayo, hao washirikina wanasema ni Allah tabarak wa ta'ala. Al-Qurtubi anasema liannahum kanu ya'taqiduna anna al-khaliqa huwa Allahu, kwa sababu wao washirikina walikuwa wanaitakidi na wanaamini kwamba muumbaji ni Allah tabaraka wa taala pekee. Walikuwa wanaitakidi na walikuwa wanaamini, na hili ni jambo ambalo kwamba tafsiri ni jambo ambalo kwamba wamekubaliana mufassiruna wote wenye kutegemewa kwamba aya hizo zinaonesha kwamba washirikina walikuwa wanakubali kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye muumbaji wao, na hiyo ndio tauhidu ar-rububiyya. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.